Anza kwa taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Jamhuri Mwa Vyombo. Bado kuna sintofahamu kuhusu idadi ya waliofariki katika mkasa wa mwanzoni mwa wiki wa maporomoko ya ardhi huko Darfur nchini Sudan. Awali kundi linalodhibiti eneo husika lilisema maporomoko hayo ya ardhi yamesababisha vifo vya watu 1,000, lakini wizara ya afya nchini humo wametilia shaka takwimu hizo. Victor Kenani anatuarifu zaidi.
Eneo lililokumbwa na maporomoko ya ardhi hapo siku ya Jumapili ni kijiji cha Tarsin kilichoko Jebel Marra huko Darfur magharibi mwa Sudan. Miundo msingi imeharibiwa sana kutokana na mvua nyingi inayonyesha, hivyo ni vigumu kufika huko. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanatumia usafiri wa punda ili kugawa misaada kidogo waliomudu kubeba. Kwa upande mwingine, Wizara ya Afya ya Sudan inasema wamemudu kuthibitisha vifo vya watu wawili pekee. Kingine kilichodhahiri, wameongeza kusema, ni kuwa mifugo mingi ilifariki na mazao ya shambani kuharibiwa. Hata hivyo, kiongozi wa kundi linalodhibiti eneo hilo anasema idadi waliotoa awali ya waliofariki na kujeruhiwa kutokana na mkasa huo ni sahihi na miili ya watu 100 pekee ndiyo iliyopatikana, hivyo misaada zaidi ingali inahitajika.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa wanajeshi wowote watakaopelekwa Ukraine watalengwa katika mashambulizi ya Urusi. Kauli hiyo ya Putin inakuja siku moja baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kuwa mataifa 26 ya Ulaya wameahidi kuchangia wanajeshi walinda amani huko Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande wake amekaribisha kwa mikono miwili mpango huo akisema ni sehemu ya matarajio yake ya kuwa na mkataba wa amani wa kusitisha mapigano na Urusi. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema karibu pande zote zinazopigana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshiriki katika matendo ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu, wakiwemo baadhi ya wanajeshi rasmi wa serikali. Robert Kiptoo anayo maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya sasa ya Umoja wa Mataifa imesema kundi la M23 na mengine ya waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile wanajeshi wa serikali wamehusika katika matendo ya ukatili dhidi ya binadamu na kwamba huo ni uhalifu wa kivita. Wametoa mfano wa baadhi ya matendo hayo kuwa unyanyasaji wa kingono, mauaji na hata uporaji ambayo yalifanyika katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini ya mwaka uliopita. Ripoti hiyo pia imedai kuwa kundi la M23 ambalo liliteka mji wa Goma na maeneo mengine lilipewa mafunzo na usaidizi mwingine wa kijeshi kutoka Rwanda, madai ambayo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha vikali.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la Hamas limetoa video inayoonyesha mateka wawili wa Israeli. Mmoja wao anasikika akitoa ombi vita vikamilike, vimalizike. Hata hivyo, Israel imekuwa ikiongeza mashambulio kwa lengo la kuuteka mji mzima wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, zaidi ya Wapalestina 40 wameuawa kutokana na mashambulio hayo ya Israel, ikiwemo watoto katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Mabadiliko yamefanyika katika mfumo wa adhabu wa jela kwa wafungwa huko Uzbekistan. Kipya ni kuwa wafungwa wa makosa madogo madogo watapunguziwa muda wa vifungo vyao iwapo watasoma vitabu ambavyo watapendekezewa ili kuboresha imani na tabia zao. Ahmed Bahajj anayo maelezo zaidi.
Sasa kwa mujibu wa utaratibu huu mpya, kila mfungwa atakapokamilisha kusoma mojawapo ya vitabu kwenye maktaba hiyo waliotengewa, kifungo chake kitapunguzwa kwa siku 3. Lakini kasi ya kupungua kwa kifungo hicho haipasi kuzidi siku 30 kwa mwaka. Vitabu vilivyochaguliwa vinasemekana ni vile vya kuhimiza imani na kuendeleza mfumo wa marekebisho ya tabia. Walio katika vifungo vya maisha pia nao wanaweza kusoma, lakini hawatapata fursa hiyo ya kupunguziwa vifungo.
Na waziri wa masuala ya makazi wa Uingereza Bi Angela Rayner amejiuzulu baada ya kukosa kulipa kodi stahiki aliponunua nyumba mwaka jana. Hii ni BBC.
Shukran Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa ya habari za dunia. Matangazo ya Dira ya Dunia visiwani Zanzibar yanasikika kupitia Zenji FM, Mwanedu FM nchini Kenya, Uganda itegee sikio kupitia Voice of Busoga na DRC kupitia Redio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Martha Saranga na mwenzangu Phyllis Mwatee. Muda usiokuwa mrefu atakujia na mjadala.
Rais Putin amesema kuwa wanajeshi wowote wa magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa walengwa halali wa mashambulizi ya Urusi. Kauli yake aliyoitoa katika kongamano la kiuchumi katika jiji la Vladivostok, mashariki ya mbali mwa Urusi, imekuja siku moja baada ya Rais Macron wa Ufaransa kusema kuwa nchi 26 zimeahidi kutoa dhamana za kiusalama kwa Ukraine baada ya vita, ikiwa ni pamoja na kikosi cha kimataifa. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliambia BBC kwamba wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine watakuwa wanasababisha hatari kubwa kwa Urusi. Alikosoa kile alichokiita juhudi za kuchukiza za nchi za Ulaya kuchochea kuendelea kwa vita. Kauli ya Peskov ilipigwa jeki na rais wa Urusi Vladimir Putin.
Sababu kuu ya mzozo huo ilikuwa ni jaribio la NATO kujipenyeza ndani ya Ukraine na hivyo kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Kwa hivyo, kwa ufahamu wetu, haitatusaidia kukaribia kupata suluhisho la mzozo wa Ukraine ambayo ndiyo sababu kubwa ya vita hivi.
Kwa upande wake, Rais Putin alitaka kukomeshwa kwa mpango huo, akionya kwamba wanajeshi wowote watakaopelekwa nchini Ukraine wanaweza kulengwa hasa watakapojitokeza muda huu, ingawa mpango wa kuwapeleka kwa sasa haujafikiwa. Rais Putin alikuwa anazungumza siku moja baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kusema kwamba mataifa 26 wameahidi kutoa usalama baada ya vita kumalizika kwa nchi ya Ukraine kwa upande wa kikosi cha kimataifa ardhini, baharini na angani. Urusi imekuwa ikisema kwamba moja ya sababu kuu ya kuingia vitani na Ukraine ni kwa sababu ya kuzuia Kiev kujiunga kama mwanachama wa NATO.
Kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine, hii ni moja ya sababu kuu zinazoifanya Ukraine kuingia katika NATO. Iwapo wanajeshi wowote watatokea huko, haswa sasa wakati wa mapigano yanaendelea, tunadhani kuwa watakuwa walengwa halali.
Mataifa ya bara Ulaya ambayo inanuia kusaidia Ukraine imetoa ishara ya kuwatuma majeshi yake nchini Ukraine baada ya vita kukamilika. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Washington haitumi wanajeshi wake ila itatoa msaada mwingine kama vile nguvu za anga. Putin alisema uhakikisho wa usalama lazima iwekwe kwa Urusi na Ukraine. Amesema Urusi itatekeleza makubaliano hayo, lakini hakuna mtu amejadiliana na Urusi kwa kiwango hicho. Rais Trump ambaye alichukua uongozi mwezi Januari kwa ahadi ya kumaliza vita haraka, alimkaribisha Putin kwa mkutano wa kilele huko Alaska mwezi uliopita ambao haukuweza kufikia mafanikio yoyote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa muda mrefu amekuwa akishinikiza kukutana moja kwa moja na Putin ili kupiga hatua kuelekea kumaliza vita mbaya zaidi barani Ulaya kwa miaka 80. Siku ya Ijumaa, Rais Putin alisema kwamba haoni umuhimu mkubwa katika mkutano kama huo kwa sababu haitawezekana kufikia makubaliano na upande wa Ukraine juu ya maswali muhimu. Hata hivyo, alisisitiza pendekezo aliyotoa mapema wiki hii kumkaribisha Zelensky kwa mazungumzo mjini Moscow. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba haoni kama Rais Putin anataka kumalizike kwa vita, akisema kwamba mara nyingi rais huyo anazungumza tu na hakuna anayeweza kuamini maneno yake. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Geukie DRC ambako Jean Pierre Lacroix, naibu katibu mkuu anayesimamia shughuli za kulinda amani katika Umoja wa Mataifa, akiwa ziarani DRC, ameonyesha kuwa vurugu hazipungui katika nchi hiyo na sasa ni muhimu kuzidisha jitihada zaidi za kusitisha mapigano na utekelezaji wa ahadi za kusitisha vita nchini humo. Huko misheni ya kutafiti ya Umoja wa Mataifa ikishutumu kupitia ripoti yake nchini DRC majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, sehemu zote zinazohusika na mzozo nchini humo kuwa zilifanya unyanyasaji tangu mwishoni mwa mwaka 2024 ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Katibu msaidizi mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia shughuli za kulinda amani Jean Pierre Lacroix katika Umoja wa Mataifa alikutana tangu jana na upinzani pamoja na viongozi wa serikali ya DRC. Alichukua fursa hii kufunua misaada iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO katika ulinzi wa raia sehemu ya mashariki mwa DRC ambayo iko katika mzozo wa kibinadamu. Jean Pierre Lacroix alionyesha kuwa MONUSCO inaendelea kufanya kazi kikamilifu juu ya ulinzi wa raia. Serikali ya Kongo chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka ilithibitisha tena uamuzi wake wa kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo katika mkutano wa kimkakati Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulioongozwa na Jean-Pierre Lacroix mbele ya wanachama kadhaa wa serikali. Majadiliano yalilenga matumizi madhubuti ya azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa, jambo ambalo limepelekea wabunge wa kitaifa kutaka Umoja wa Mataifa kushughulikia Kongo kama mataifa yanayoathiriwa ulimwenguni. Elivahumawa ni mmoja wa wabunge hao DRC.
Kusema mimi kama mbunge wa Beni, ngambo ya Umoja wa Mataifa, wajua kama Kongo inakuwa nchi kama zingine, unakuwa na sisi nchi kama wengine, namna ya kuona vitu fashi zingine inaomba na Kongo nao wanaangalia paka hivi, sote kuungana pamoja, sababu sisi wote tunakuwa mainchi ambao tunakuwa ndani ya Umoja wa Mataifa. Wasikuwe naenda kusaidia watu wa nchi za mbali, waona kama Kongo inakuwa nchi ndogo. Hiyo ndo tunakuwa nayo.
Upinzani nchini Kongo uliokutana na Jean-Pierre Lacroix umetaka mazungumzo ya kitaifa kama suluhisho dhidi ya ukosefu wa usalama nchini Kongo. Amejulisha hayo Jean-Marc Kabund kutoka upinzani nchini DRC.
Inabidi mazungumzo kufanyika katika ngazi ya kimataifa ambayo itahusisha nchi za DRC na nchi jirani zinazohusika katika haya yote yanayotokea, na hatimaye mazungumzo ya ndani ya pamoja yanafaa kufanyika.
Hayo yakijiri, wanamgambo wa M23 na jeshi la Kongo na washirika wake wote wamefanya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Kongo. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa walisema hii Ijumaa na kuonya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu. Dhamira ya kutafiti Umoja wa Mataifa juu ya hali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, huamua katika ripoti kwamba sehemu zote za mzozo zilifanya unyanyasaji tangu mwisho wa 2024 pamoja na muhtasari wa utekelezaji wa unyanyasaji wa kijinsia. Ukweli wa utafiti wa Umoja wa Mataifa ulianzishwa na Baraza la Haki za Binadamu mnamo Februari ilisema kwamba ilikuwa imeandika kutofaulu kwa pande zote kuwalinda raia. Kwa hayo, Izake Kavalami kutoka mashirika ya kiraia mashariki mwa Kongo amejulisha mtazamo wake.
Tunashangaa sana tunapoona Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO kuchunga raia inawashinda. Kazi yao wameishindwa. MONUSCO ina vyombo, ina pesa, government yetu iweze kukamata jukumu yake. Tumeona hakuna msaada fulani yenye inaweza kutukuia.
Wachunguzi.